Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala habibina almustafa Muhammadun khatamil anbiya'i wal mursalin. Fasalawatu wasalamuhu alayhi wa man tabi'a hudaya ila yaumiddin. Amma baadu, watukufu wa Islam, hivi sasa ni muda wa kujitayarisha kwa ajili ya swala ya Isha. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani al-Karim, surati Taha, tafsiri ya aya hiyo ya surati Taha aya 130, fasbir, subiri ewe Muhammad pamoja na wanaokufuata, alama yakuluna, katika maudhi wanayokufanyia, wasabbih bihamdi rabbika, na wewe nenda ukalitaja jina la Mola wako kwa kuswali, kabla tului shamsi, kabla ya kuchomoza jua, yani sala ya asubuhi, wa kabla ghurubiha, na kabla ya kuzama jua, yani swala ya alasiri, wa min anai laili, na wakati wa usiku, yani wakati wa swala ya Isha vile vile mtukuze Mwenyezi Mungu. Fasabbih, mtukuze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa atrafa nahar, na ncha mbili za mchana vile vile, yani wakati wa dhuhur na wakati wa subhi, au wakati wa dhuhuri na wakati wa alasr. La'allaka tardha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukifanya hivyo ni moja kwa moja kwamba atakuridhia. Aya hii inatufundisha kwamba ili mtu aridhiwe na Allah Subhanahu wa Ta'ala lazima azisali sala kwa wakati wake, hususan sala hii ya Isha imekuja na fadhila kubwa sana kama ilivyothibiti kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutoka kwa Saidina Usman ibn Affan radhiallahu anhu qal sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul. Usman ibn Affan amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, man salla al-isha fi al-jama'ati fakaannama qama nisfu al-layl, mtu yoyote yule ambaye atasimama kuswali swala ya Isha jamaa ni kama kwamba thawabu zake ameswali nusu ya usiku. Kwa hivyo jitahidi uswali jamaa swala ya Isha ili uweze kupata fadhila hizo zilizotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi aliyopokea Imamu Muslim. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi aliyosimulia Ibn Umar radhiallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal, hakika Ibn Umar radhi Mwenyezi Mungu ziwe juu yao yeye na baba yake amesema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, salatul jamaati afdalu min salatil fadhi bi 27 darajat, hakika swala ya jamaa kuiswali mtu ni bora fadhila zake kuliko swala ya mtu peke yake kwa daraja ya 27. Ni hadithi muttafaqun alayhi ambayo imeafikiwa na Imam Bukhari na Imamu Muslim. Na bila shaka unaelewa kuhusu kutia udhu nyumbani fadhila zake na kuswali sala ya sunna nyumbani vile vile, nayo ni raka mbili ya swala ya Isha, na imethibiti vile vile raka mbili baada ya swala ya Isha. Na raka mbili hizi baada ya swala za Isha zina fadhila kubwa zaidi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiichukia sana na akikataza sana mtu kulala kabla ya swala ya Isha, na alikuwa anachukia na akikataza kurefusha mazungumzo, kukaa kwenye vigenge, kukaa kwenye maskan baada ya swala ya Isha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tukimbilie haraka, tukimbilie haraka.